Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Lukamba.
Sawa?
Mambo ni mazito, mambo ni moto, mambo ni fire. Lukamba bwana akaweza kuposti hapa video ambayo bwana ilikuwa inamuonesha huyu msemaji wa familia ya nani yule Dr.
Dr. Mwele.
Mwele anataja watoto husika wa familia ile. Mange, na Lukamba naye akaja akamjibu Mange Kimambi kwamba mbona kwenye usia haupo,
Hujatajwa. Kama wewe pia ni mtoto wa Dr. Mwele, mbona hujatajwa, hujatambulika? Sawa?
hata kwamba kuna mtoto wangu bwana sehemu fulani walikuwa ni wa kumlea, mbona haupo?
Mange Kimambi. Sawa? Hajakutaja.
Sasa mposti Lukamba hii hapa hivi anasema hivi,
Dr. Mwelecele Ntuli Malecela aliishi mjini Geneva nchini Uswisi hadi mauti ulipomkuta tarehe 10 Februari mwaka 2022. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela ameacha watoto wawili, Naomi Malecela na Nenelwa Malecela. Naomi.
umeona jamani, kwa wale ambao hawajasikia, anasema hivi kabla tujasomea ujumbe wa Lukamba,
Dr. Mwelecele Ntuli Malecela aliishi mjini Geneva nchini Uswisi hadi mauti ulipomkuta tarehe 10 Februari mwaka 2022. Dr. Mwelecele Ntuli Malecela ameacha watoto wawili, Naomi Malecela na Nenelwa Malecela. Naomi.
Naomi pamoja na Nenelwa Malecela.
Okay?
Sasa Lukamba akaja akasema, haya katana hii, maana jina lako hakuna ndugu yangu, alafu nimekwambia njoo na fakti, usitunge habari. Anasema kwamba nitakudash mwana haramu wewe.
Kamba na hasira.
Lukamba na sasa.
Vita ni vita.
Sema Lukamba pia haandiki matusi, ila Mange Kimambi kule
Mange anatukana. Anatukana sana. Yaani useme tu Mange naye katika maisha yake toka ameanza hii kazi, hii ndio challenge ya kwanza.
hajawahi kukutana na changamoto
Yaani ndio challenge, hata kama unajua inatokeaga zile za siku moja mtu anashambuliwa, anatukana kwenye comment, anafanya nini nini, lakini huyu hapa kakomaa, anasema da, huyu naye huyu sasa ni mziki wa hatari, nimepambana isee.
ila kaka amemng'ang'ania ko.
Si kwa hali hii jamani, ni hatari.
Sasa Mange Kimambi pia anaingiza hela pia kutokana na hii kitu,
Ya sana. Yaani anaingiza hela, anaingiza hela yani kwenye, kwani yeye beef linamnufaisha, anapata pesa. Kwa maana yake unaona kweli Mange anaweza kusema kwamba kwa mwezi kumbe kama anaingiza B2 kwa mwezi, kwa mwaka
na sio kwa mwezi, ile buku tunalipa sijui miezi mitatu
miezi mitatu. Tufanye kwa mwaka tukigawa pale maana yake miezi minne. Kwa maana yake B2 mara 4 tuchukue tu ana watu bilioni milioni 2. Kwa mara 4 kuzidisha pale anapata kama B8 kwa mwaka ndio hela anaoingiza. Ogopa sana. Ndio maana wafanyakazi na anaweza kuwapa promotion ya hela, mwingine anampa 800,000, akasema sana anapata shilingi ngapi? Mwingine 900,000, mwingine si nitakulipa wewe laki mtu ni nini nitakupa 900,000, ni nini 500,000. Akasema wewe anapataje hela huyu mpaka analipa mishahara mikubwa hivi? Kumbe hela nyingi sana hizi. Kwa hapa hata kama
bado interview tu mtu kufanya. Lukamba sio alipewa 800,000,
kula 800,000 chap, kama anakubali 800,000 fresh. Kwa na yani hata ogopi, yani zile hata kununua content na nili content kwa watu sio issue. Kwa sababu unajua kwamba nikinunua hata kama nikimpa 200,000 huyu mimi hela anapata nyingi zaidi, nyingi nyingi nyingi.
faida ipo,
Kashatengeneza trust, watu wanamwamini, ndio maana sasa anapiga begi. Ndio maana anasema kwamba one day anakuja kwa kama Bakhresa. Kutashangaa kaanza kumvimbia hata Mondi baada ya miaka mitatu. Hana hela huyo, uchafu uchafu tu, mimi na hela. Sasa kama ingize vibaya tena mbali mno.
ila Zari anaenda kupelea.
Ndio maana yani ile mwanzo tukapata jeuri ya kusema kwamba naweza kukichoma chuo chako na nikakulipa. Hicho chuo chako anaweza kakinunua nikakichoma kuonyesha kama mimi na pesa. Kwa maana yake anajua kama mimi sasa hivi anazoingiza ni hela nyingi sana. Sasa ingize kwa mwaka ingize bilioni 8, bilioni 8 hiyo ndio tumepiga kwa kama atapata wafuasi milioni 2. Kwa akipata zaidi ya pale maana yake tuongelee kwenye B10 kwa mwaka. Anaingiza B10 miaka mitano pale anaingiza bilioni 10, bilioni ngapi? Bilioni 50. Wewe ogopa sana Mange anakuwa bilionea. Ogopa sana. Mchongo tu mdogo tu yani yeye kashakuwa sasa hivi. Yaani mchongo tu kidogo tu ameaminika, ametengeneza kitu watu wakamfuata. Basi anaingiza mabii, sio tena malaki, mamisi milioni, mabii. Ogopa sana. Ni moto.
Hapa mwingine akaja akasema Mange Kimambi kakutana na Putin wa Bongo.
Wananyoshana.
Mwingine akaja akasema kwamba kaka Jumong, fungua hapo kabisa, bei yoyote tutalipia. Wala mdanganya. Alafu haya anasema fungua hapo.
Utamchunda.
Fungua. Umeona si ni biashara, umbea wenu ni biashara eti. Watu back to kwa sababu tena ukishafungua umbea, ukifungua hapo maana yake watabidi wajikatae. Watasema sasa huku huyu anaga sasa atakuwa tu ni ya Mange Kimambi, kule kwa Mange zipo tofauti tofauti, huyu anaongea tu ya Mange Kimambi, achana naye. Anakuwa wanarudi tena kwa dada wa taifa.
Kwa sababu stories zitaisha.
Sasa tutaongea nini? Mange akishagundua umefungua hapo kwa sababu yake. Sasa huyu ni mwache, nisimdili tena. Nisidili familia ya Wasafi. Kwa sababu hapa atakuwa akiona tu familia tu ni nini, Zuchu achafua hali ya hewa, anapita na mimi mle mle. Kwa hiyo anasema niache familia ili dogo simpe ya time.
Hamna, sema dogo huyo anaweza akawini.
Nani? Lukamba.
Kwa sababu yeye atakuwa labda anachukua kila tukio ambalo Mange Kimambi anaposti.
Anampinga.
Akimpost hata na nani amechafua hali ya uzalilishaji. Wewe mbona sijui nini nini, wewe mbona sijui nini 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 nini. Watu kwa watakuwa wanaona Mange Kimambi kaposti, Lukamba kule amesemaje?
Kwa anakuwa anafuatilia. Anaweza kapata hela na yeye, lakini atumie fursa. Unajua fursa ziko kwa watu. Kwa hiyo kwamba hapo nikipitia njia hii naweza nikatoboa, pita huko huko.
Mwingine anasema kwamba hana issue yule, anaishi kwa child support. Anaona kawini kweli kweli. Kwa sababu kwamba daktari aliogopa kuadapt mbwa koko. Sasa kwamba ni dakika 77 Lukamba anapata goli la offside, lakini ngoja tuone mwamuzi anasemaje.
Je, litaruhusiwa au itakuwa ni offside lizuiliwe? Lukamba kama Lukamba, Lukawiz.
Sasa kwamba kwa nini wajumbe tusimpambanishe kwa nini wajumbe tusiwapambanishe wakatuangane? Tujue mshindi ni nani, mambo yaishe. Anasema mambo marefu na sisi wapi na wapi jamani. Kwa sababu kwamba yani nyie na Mange Kimambi mlifaa mpelekwe Ukraine kwenye vita kama mchambo, kama chambo. Mimi naona Mange Kimambi angekuwa mwanajeshi angekuwa tayari kashafyatuliwa risasi za makalio.
Kama maneno mnaongea sana.
Mwingine anasema kwamba yani mpaka sasa hivi nyumbani 3 ugenini 0, dakika 89.
Nyumbani ndo Lukamba.
Lukamba anaupiga mwingi kweli kweli.
Watu anazidi kuwanyosha. Anaonyesha umwamba kwenye hii kazi kwamba mimi ni mzoefu, msinichukulie poa.
Sasa kwamba nina wasiwasi kama Lukamba ndo anaposti, asijakuwa ni sesi.
Hata Lukamba, hata Juma Lokole. Juma Lokole kuta anaogopa na kutumia mgongo wa kina Lukamba kwamba utakuwa mimi utakuwa hiyo page yako wewe, nitakuwa naandika mambo yanaenda fresh kupitia wewe. Yaani mimi uonekane ni wewe, maana mimi nikiongea naweza nikafunuliwa vitu vingine ambavyo sio. Wewe hana taarifa zako za ukweli.
Bwana weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.